Bana befwe mulembe, mulembe nyuma yeyo ese nise Sifuna omwana wenye khwama Bungoma semumanyile bulayi. Mambo matatu peke yake. Baba amefanya mikutano hata haijafika 20, jamaa wameingia baridi. Wale maumau fake wameanza kupigia wazungu simu ati baba asisafiri kule nje. Tunawaambia mikutano bado, na ndio maandamano itaanza, watajiharia kwa nguo hawa watu ama namna gani? Jambo la pili, bei ya maisha imetushinda baba. Unga inatulemea haswa sisi vijana wa Mulembe. Hii mwili vile mnaona ilikuwa kama ya huyu Enoch, lakini angalia vile nakata weight bwana, kwa sababu unga imetushinda, si ndio? Bei ya stima iko juu baba. Hawa vijana hata kupiga pasi shati uende kufanya interview, we fikiria shilingi 100 unauziwa token tatu peke yake, unapiga pasi side moja, hiyo ingine haiwezekani. Wakati huo huo wamepanga vibaraka vyao, watu walianguka kura hapa kina Chris Wamalwa, ati wanaenda kupatiwa chief administrative secretaries, wanaenda kulipa bilioni 2 kila mwaka. Bilioni 2 tunaweza kuchukua mahasla milioni 2 hapa, tuwapatie kila mtu kazi, tumlipe 1,000. 1,000 lakini ni unga mfuko 4 peke yake. Mnakubaliana na hii watu ama waende nyumbani? Sasa kijana wenu hapa anaitwa Caleb Amisi, amesema analeta nyinyi Nairobi, si ndio? Yeye atafikisha nyinyi Kangemi tu, alafu Sifuna anachukua kutoka hapo twende mpaka State House. Asante sana watu wa Kitale, Mungu awabariki.